Mpya wa siasa za Ujerumani baada ya Olaf Scholz kufanikiwa kuunda serikali yake, na hii inakuja baada ya kutamatika kwa kipindi cha miaka 16 ya utawala wa Angela Merkel ambao ulidumu mpaka miezi michache kutoka hii leo. Na tunajaribu kuangazia sasa serikali mpya ya Ujerumani ambayo imeundwa ikiwa na baraza la mawaziri 16. Nikwambie kwamba sifa moja ya baraza hili la mawaziri ni kuwa na wanawake 8 na wanaume 8. Je, Olaf Scholz na serikali yake mpya inaelekea wapi? Tuko hapa katika Chekeche katika kuliangazia hilo kwa kina sana. Jina langu ni Moses Mohamed na pamoja nami tunaungana moja kwa moja kutoka Berlin kule nchini Ujerumani na Dr. Harrison Mwilima ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa ikiwemo siasa na masuala ya diplomasia. Dr. Mwilima, karibu sana katika Chekeche Jumamosi ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Na moja kwa moja tukianza kuitazama hii sasa serikali mpya ambayo imeundwa na Kansela Olaf Scholz. Jambo la kwanza ningependa kufahamu ni kwa nini Olaf Scholz ameunda serikali ambayo ameweka usawa wa kijinsia. Ni suala tu la kutafuta umaarufu zaidi na kupendezwa kwake katika jamii, ama msingi wa hili haswa ni nini?
Msingi wa hilo nadhani ni kama unavyoelewa sasa hivi masuala ya kijinsia, usawa wa kijinsia ni mada muhimu sana katika siasa za kimataifa. Kwa hiyo ni swala ambalo pia nalo limemsukuma kwamba kufanya kwamba serikali yake itakuwa na wanawake, idadi sawa ya wanawake na wanaume, na kama tunavyojua kwamba serikali inaondoka sasa ni serikali ambayo ilikuwa na kansela mwanamke, maana ya kwamba anayeondoka sasa ni kansela mwanamke, na kuna watu hapo wamezaliwa wanamjua kansela Merkel tu. Sasa baada ya miaka 16 kansela Merkel anaondoka na inakuja sura nyingine ambayo ni mwanaume. Sasa ili sasa kuleta balance katika hiyo, nadhani hilo swala pia limemfanya kwamba kuangalia kwamba wanawake nao wanapata nafasi sawa katika serikali yake. Kwa hiyo ni mada ambayo inazingatiwa pia hapo Ujerumani kwenye serikali yake.
Unachojaribu kutuambia ni kwamba Dr. Mwilima, maanake ni kwamba sasa wanawake wana nafasi kubwa sana katika ushawishi wa siasa za Ujerumani, na ndio maana pengine Kansela Scholz ameamua mapema kabisa kuunda serikali ya watu 16 ikiwa na usawa wa kijinsia ili pengine asipoteze umaarufu kwenye jamii ya Wajerumani katika uchaguzi ujao.
Ni kweli kabisa, na hiyo nakubaliana na wewe kabisa kwamba wanawake wana ushawishi mkubwa, na hata ukiangalia wizara nyingi walizoshika ni wizara ambazo mara nyingi zilikuwa zimezoeleka kushikwa na wanaume. Kwa mfano wizara ya ulinzi hivi kwa mara nyingi huko nyuma imekuwa ikishikwa na wanaume, lakini kwa sasa hivi ni mara ya pili alianzisha Kansela Merkel kumpa mwanamke nafasi hiyo, na sasa hivi tena nafasi hiyo imeenda kwa mwanamke. Kuna wizara kama ya mambo ya ndani, hiyo ni wizara ambayo inasimamia polisi na masuala yote ya usalama wa ndani ya nchi. Hiyo ni kwa mara ya kwanza wizara hiyo imeenda kwa mwanamke. Kuna wizara ya mambo ya nje, nayo kwa mara ya kwanza wizara ya mambo ya nje imeenda kwa mwanamke. Kwa hiyo ukiangalia hata wizara ambazo wanawake wengi wamechukua katika serikali yake ni zile wizara ambazo zilikuwa zimezoeleka kupewa wanaume. Kwa hiyo nadhani hii pia ni kuonyesha kwamba wanawake wana ushawishi mkubwa sana nchini Ujerumani, na hususan kwa mfano kwenye wizara ya mambo ya nje kwamba kumfanya waziri wa mambo ya nje kuwa mwanamke, kwa maana ya kwamba ile sasa inaonyesha sura tofauti pia kwa Ujerumani kwamba baada ya kansela Merkel kuondoka madarakani, sasa hivi anayekuja waziri wa mambo ya nje ni mwanamke. Kwa hiyo hiyo inafanya kidogo pia kutengeneza sura nyingine kabisa ya Ujerumani kwenye jukwaa la kimataifa.
Waziri wa mambo ya nje tunayemzungumzia hapa ni Annalena Baerbock. Bila shaka ni huyu.
Ndio.
Na kwa kutazama historia yake fupi, Annalena Baerbock ni mtu ambaye pengine amekuwepo sana katika Ulaya pamoja na Marekani, akiwa wakati fulani ameishi nchini Uingereza na wakati fulani akiwa ameishi nchini Marekani. Unafikiri kwamba Annalena Baerbock anaweza akawa na mtazamo gani kuhusiana na bara la Afrika na nchi zake, na hususan katika ushirikiano baina ya Ujerumani na nchi za Afrika?
Kama unavyosema ni kweli kwamba yeye ameishi Marekani na amekuwa sana sana, ukimsikiliza hata katika hotuba zake nyingi Anaongelea sana kuhusu Marekani na Ulaya, haongelei sana kuhusu Afrika. Lakini mpaka sasa hivi hatujui position yake kuelekea Afrika ipo vipi, lakini kitu ambacho tunajua mpaka sasa hivi kuna sera kubwa tu ya mambo ya nje ya kuelekea bara la Afrika ambayo ilianzishwa na Kansela Merkel, na sera hiyo inaaminika kabisa kwamba itaendelea kwa maana ya kwamba kuna miradi, kuna misaada ya kimaendeleo kuelekea barani Afrika. Labda kitu ambacho kinaweza kikabadilika kwa sasa ni kwamba kwa sababu yeye ni anatoka katika chama cha walinda mazingira, chama cha kijani. Kwa hiyo inamaanisha labda kitu ambacho anaweza akaongezea katika sera hizo za mambo ya nje ya Ujerumani ni kwamba misaada mingi ya kimaendeleo kwa mfano, au sera nyingi kuelekea bara la Afrika inaweza zikaangalia sana sera rafiki kuelekea mazingira. Kwa hiyo hicho ni kitu kipya ambacho tunaweza tukafikiri ambacho kinaweza kikaanzishwa katika wizara yake. Lakini kuna sera kubwa tu ya mambo ya nje kuelekea bara la Afrika ambayo inasadikiwa itaendelea kufuatwa. Lakini pia wachambuzi wengi hapa Ujerumani, kwa jinsi tulivyoangalia ule mkataba wa serikali mpya mseto, wengi ni kama tumevunjika moyo kwa sababu ukilinganisha mkataba huu na mkataba wa serikali ya Kansela Merkel inaondoka, mkataba huu umehitaji Afrika mara 4 tu, lakini serikali ya Kansela Angela Merkel inayoondoka katika mkataba wao wa serikali ya mseto ulitaja Afrika mara 15. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo wachambuzi wengi tumeanza kuingiwa na hofu kwamba labda kuna uwezekano mkubwa kwamba Afrika isipewe kipaumbele kikubwa katika serikali hii hapa ya sasa. Lakini bado kwa upande mwingine, ukisikiliza wachambuzi wengine wanasema kwamba hata kama Afrika haijapewa kipaumbele kikubwa sana katika mkataba wa serikali ya muungano, bado kuna sera nyingi sana za Kansela Angela Merkel zitaendelea kuelekea bara la Afrika.
Kama hivyo ndivyo kwamba mkataba unaonekana kuwataja ama kulitaja bara la Afrika mara 4 pekee, tofauti na mkataba wa awali wa serikali ya Angela Merkel ambao ilitaja zaidi ya mara 10, umetaja mara 15. Je, Dokta, unafikiri sasa nchi za Afrika zinapaswa kufanya lolote ili pengine kuweza kumshawishi waziri huyu wa mambo ya nje wa Ujerumani wa sasa aweze kuipa kipaumbele Afrika katika utendaji wake wa kazi, asisahau kabisa?
Kwa kweli nadhani Ujerumani inahitaji sana Afrika. Kwa hiyo ndio nchi za Afrika zinaweza zikafanya kitu, lakini Ujerumani pia nayo inahitaji sana Afrika, hususan katika kipindi cha sasa ambacho kuna raw materials nyingi barani Afrika zipo. Kuna swala pia la katika majukwaa ya kimataifa, kwa mfano unapoendelea labda katika Umoja wa Mataifa kwenye kupiga kura, inapotaka kupeleka sera zake katika jukwaa la kimataifa inahitaji ile voting block ya Afrika. Kwa hiyo cha kufanya hapo nadhani, let's say labda tuangalie kwenye upande wa sera, kwa mfano inapokuja kwenye upande wa uwekezaji wa Ujerumani kuelekea bara la Afrika au hata biashara kati ya Ujerumani na bara la Afrika bado ni ndogo sana, ni 2% tu ya biashara yote ambayo Ujerumani inafanya na mabara mengine. Sasa kwa mfano inapokuja kwenye uwekezaji na kufanya biashara, nchi za Afrika zinaweza kitu ambacho nchi za Afrika zinaweza kufanya hapo ni kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba kuna usalama, kwa sababu uwekezaji unaenda sambamba kabisa na usalama. Unapokuwa na usalama katika nchi hiyo, inamaanisha pia kuna mazingira mazuri ya uwekezaji. Kuna swala zima la infrastructure kwa maana ya kwamba miundombinu ya kibiashara. Unajua makampuni mengi ya Ujerumani yanapenda sana masoko makubwa. Sasa kwa mfano kama sisi nchi za Afrika Mashariki tupo katika ile soko la pamoja, common market, kwa maana ya kwamba mtu akija kuwekeza Tanzania ana soko zima la Afrika Mashariki, lakini ukiangalia katika lile soko la Afrika Mashariki lenyewe biashara ndani kwa ndani bado ni ngumu kutokana na infrastructure ya kibiashara ya kutuma mazao, vitu mbalimbali kuelekea nchi nyingine bado si nzuri sana. Kwa hiyo infrastructure ikiendelea kuwekwa vizuri, pia kuwa na population, watu ambao wanaweza kufanya kazi, kwa sababu najua makampuni mengi ya Kijerumani jinsi ufanyaji kazi wao saa nyingine waga wanalalamika wanapoenda kufanya kazi katika nchi za Kiafrika kwamba sasa kuhakikisha vijana Wanaandaliwa vizuri, wanakuwa trained vizuri kuweza kwamba hata kampuni inapokuja kuwekeza barani Afrika kwamba wale vijana wanaweza wakafanya kazi na kampuni za Kijerumani. Kwa hiyo hilo ni kwenye upande wa uwekezaji, kwa maana kwamba Afrika wanaweza wakatengeneza mazingira mazuri ili kuvutia uwekezaji kutoka Ujerumani. Na kama nilivyosema hapo awali, huyu ni waziri ambaye anatoka chama cha Kijani, chama cha walinda mazingira. Sasa inapokuja labda bara la Afrika, nchi za bara la Afrika zinapokuja na sera nzuri kuelekea utunzwaji wa mazingira, naamini hicho ni kitu ambacho sera hizo zinaweza zikawavutia sana Ujerumani, hususan serikali ya sasa na waziri wa sasa kutoka chama cha Kijani, kwamba kuangalia sera ambazo labda tunaweza tukasema nishati mbadala, nishati za jua, nishati za kutumia maji, kwamba kuachana na shughuli za makaa ya mawe, kuwa na sera ambazo haziumizi sana mazingira. Haya yote ni mambo ambayo yanaweza akafanya Ujerumani kuiangalia bara la Afrika kwa jicho jingine na kupendelea kufanya nazo kazi pamoja nchi za Afrika.
Dr. Mwilima, bara la Ulaya kwa siku za karibuni, pengine sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja, limekuwa likikabiliana na changamoto mbalimbali. Moja kati ya changamoto hizo ni ugonjwa wa COVID-19. Lakini mbali ya hivyo pia mahusiano yao ya kibiashara na baadhi ya nchi, hususan nchi ya Asia ya China, lakini pia Marekani na Umoja wa Ulaya, katika maana ya Umoja wa Ulaya EU pamoja na NATO. Ujerumani imekuwa katika baadhi ya migogoro katika kuhusiana na baadhi ya sera. Unafikiri kwamba serikali hii sasa ya Olaf Scholz inaweza ikakabiliana na haya yote na kuwapa Ujerumani ile imani ambayo Wajerumani wengi waliiweka katika utawala wa Angela Merkel, kiasi ambacho Ujerumani ikawa inaongoza kwa kuwa na uchumi wenye nguvu zaidi na imara zaidi kwa kipindi kirefu katika bara la Ulaya?
Nadhani kutakuwa kuna mwendelezo mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata huyu Olaf Scholz ambaye ni kansela wa sasa, utakumbuka wakati wa serikali iliyopita ya kansela Angela Merkel, yeye ndo alikuwa naibu kansela na pia alikuwa ni waziri wa fedha. Kwa hiyo sasa yeye kama yeye tayari alikuwa anafahamiana sana na viongozi wengine wa Ulaya, viongozi wa kimataifa, ameshiriki mikutano mingi mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo sio mgeni katika medani hii ya kimataifa. Na ukiangalia kwa mfano tokea alipoapishwa Jumatano, siku ya Ijumaa alienda Ufaransa. Unajua kwa kiutamaduni hapa Ujerumani, kansela akishaapishwa kuna urafiki na kuna utamaduni wa kipekee na nchi ya Ufaransa kutokana na historia ilivyokuwa, zilikuwa nchi maadui kipindi cha vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia. Sasa tayari Olaf Scholz Ijumaa alienda Paris kukutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na kule waliongelea kuhusu kuendeleza uhusiano wao na nguvu yao kati ya Ujerumani na Ufaransa kuendelea kukabiliana na changamoto zilizopo katika bara la Ulaya na pia na kuweza kuwa na nguvu nzito kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Na ukiangalia siku hiyo ya Ijumaa alipotoka Paris alienda Brussels. Brussels kule alikutana na kiongozi wa halmashauri ya Ulaya kwa von der Leyen, alikutana na commission ya Umoja wa Ulaya na pia kule akaongea nayo. Kati ya masuala walioongelea ni hizo changamoto mbalimbali za Umoja wa Ulaya, na ameonekana kwamba anataka sana kukabiliana nazo. Kuna hilo swala la China kama ulivyosema, kuna swala la janga la virusi vya corona. Hizo zote ni changamoto ambazo anataka kuzitatua. Na hapo hapo Brussels alienda pia katika jeshi la NATO kukutana na yule kiongozi wa NATO, na pia sio yeye tu, lakini hata waziri wake wa mambo ya nje Annalena Baerbock, yeye tena alienda Alhamis kabla ya kansela mwenyewe. Alianza Paris akaenda Brussels. Kwa hiyo unaona tokea alivyoanza serikali yake tayari Alhamis waziri wake wa mambo ya nje alikuwepo Ulaya, alikuwepo Paris na Brussels, makao makuu ya Umoja wa Ulaya, na pia yeye mwenyewe alikuwepo Ijumaa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba serikali hii imedhamiria kukuza, na hata ukiangalia sera yake kubwa ni kukuza mahusiano yao na Umoja wa Ulaya, alafu ukiachilia Umoja wa Ulaya inakuja Marekani, kwa maana ya kwamba kuendeleza mahusiano yao mazuri na Marekani, na pia ameshaongea na Joe Biden tayari. Kansela Scholz ameshaongea na Joe Biden kuongelea kuhusu hizi changamoto mbalimbali na kuhakikishiana kwamba watafanya kazi pamoja. Na kuna changamoto nyingine ambayo inaendelea kule, kama utakumbuka, katika mpaka wa Ukraine na Urusi, kuna majeshi ya Urusi ambayo yapo mpakani, na sasa hivi kuna mawazo kwamba Urusi inataka kuivamia Ukraine. Hilo ni swala ambalo Scholz ameliongelea akiwa Ufaransa na pia ameliongelea akiwa Brussels, makao makuu ya Umoja wa Ulaya, na ameshaongea kabisa kusema kwamba Urusi itakapofanya chochote, itakapoivamia Ukraine, basi hawa wanachama wote wa Umoja wa Ulaya na Marekani kwa pamoja wataweza kuijia Urusi na kufanya iachane na mipango hiyo. Kwa hiyo nadhani kuna mwendelezo ingawa sio kama itakavyokuwa kwa kama alivyokuwa anafanya Angela Merkel, lakini kutakuwa kuna mwendelezo, lakini kwa staili mpya ya Scholz mwenyewe.
Shukran sana Dr. Harrison Mwilima kutoka pale Berlin nchini Ujerumani. Hii ni Chekeche, jina langu ni Moses Mohamed. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuwa tuko naye bado Dr. Harrison Mwilima tukiangazia serikali mpya ya Ujerumani chini yake Olaf Scholz, kansela mpya huyu ambaye anachukua sasa madaraka ya nchi hiyo baada ya kipindi cha miaka 16 ya utawala wake Angela Merkel. Jina langu ni Moses Mohamed. Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Chekeche Jumamosi ya leo. Jina langu ni Moses Mohamed, na kubwa zaidi wiki hii tunaangazia kuundwa kwa serikali mpya ya Ujerumani chini yake Olaf Scholz, kansela mpya huyu wa nchi hiyo ambaye tayari ameunda baraza la mawaziri lenye wajumbe 16. Bahati nzuri sana ni kwamba lina wajumbe wa wanawake 8 na wajumbe wanaume 8. Dr. Mwilima mwanzo alitueleza kwamba hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unaendelea kupewa nafasi katika baraza hilo la mawaziri. Dr. Mwilima, tukirejea sasa katika kuendelea kuangazia hii hali ya huu utawala, kulikuwa kuna tatizo kubwa sana na Belarus. Tumefahamu sote kwamba kuna wahamiaji wengi wamekuwa wakiingia katika nchi za Ulaya na wakituhumu kwamba njia yao kubwa imekuwa ni Belarus. Je, serikali mpya hii sasa ya Olaf Scholz yenyewe mtazamo wake kuhusiana na tatizo hilo ni upi haswa?
Tatizo, unajua sera za uhamiaji ni sera ambazo zinafanyika ndani ya nchi za Umoja wa Ulaya na pia zinafanyika katika Umoja wa Ulaya. Sasa kama ulivyosema hapo awali kwamba hao wahamiaji wanaopitia Belarus wengi wao wanakuwa wanapelekwa katika nchi ambazo zipo katika mipaka ya Belarus, kwa maana ya kwamba kuna Poland na Latvia, kuna hizo kama Estonia. Hizo ni nchi ambazo zipo karibu sana na Belarus. Sasa kwa mfano katika mpaka wa Poland, wale wahamiaji wakishaingia Poland, wakishaingia Umoja wa Ulaya, wana uwezo wa kuingia nchi nyingine yoyote. Sasa nakuta wale wengi ukiongea nao walioingia Poland, wengi wanakuambia wanaelekea Ujerumani. Sasa kuna wahamiaji wengi ambao wameingia Ujerumani kutoka Poland ambao wanatokea huko huko Belarus, na swala hili limeshaanza kuleta gumzo kubwa tayari hapo Ujerumani kwamba wahamiaji hawa wanatumiwa na Lukashenko huyo rais wa Belarus kama kuwafanya nchi za Umoja wa Ulaya ziachane na vikwazo walivyomwekea. Sasa kutokana na changamoto hiyo, Ujerumani, serikali ya sasa pia imekuwa na msimamo pia, lakini msimamo wake wa serikali hii ya sasa umekuwa ukiunganishwa moja kwa moja na Umoja wa Ulaya, kwa maana ya kwamba kuna vikwazo zaidi viliwekewa kuelekea serikali ya Belarus, kwa maana ya kwamba kupunguza mahusiano ya kiuchumi, kupunguza pia, kwa mfano shirika lake la ndege la Belarus haziwezi lika operate na mashirika mengine ya ndege ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo hivi ni vikwazo ambavyo viliwekwa katika Umoja wa Ulaya, na nilikuwa sijaweka vizuri wazi hapo mwanzo, kwa maana ya kwamba huyu waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock baada ya kutoka hiyo Alhamis alipotoka Paris na kwenda Brussels, baada ya hapo alienda Poland. Hiyo kati ya vitu ambavyo walivyoviongelea swala hilo la wa wahamiaji ambao wanapitia Poland, ambao wanatoka Belarus, ambao wengi wao wanakuja Ujerumani. Kwa hiyo hii inaonyesha pia jinsi gani hata serikali ya sasa inavyolichukulia swala hili la wahamiaji hao kutoka Belarus. Kutoka, yani sio kwamba wanatoka Belarus, wanatoka nchi za Mashariki ya Kati, wanaletwa Belarus na kutoka Belarus wanaletwa kwenye mipaka ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo serikali hii nayo imejipanga kukabiliana na changamoto hii, na hii imeonekana wazi kabisa kutokana na statement zilizotolewa na kitendo cha kwamba waziri wa mambo ya nje pia alienda Poland na aliongelea swala hilo.
Dkt. Mwilima, unafikiri kwamba waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani wa sasa Annalena Baerbock ana uwezo wa ku reconciliate, wa kusuluhisha tofauti zao baina ya Ujerumani na China, hususan katika sehemu la eneo la biashara, kwa sababu inaonekana mgogoro wao unazidi kuwa mkubwa zaidi na pengine hizi nchi mbili huenda zikaingia katika uhasama mkubwa sana kibiashara? Uzoefu, inaonekana kwamba Annalena Baerbock hana uzoefu mkubwa katika siasa, ni mpya, hajawahi kushika wadhifa wowote serikalini kabla ya sasa hivi kuja kuwa waziri wa mambo ya nje.
Kiukweli kuna watu wengi ambao pia wanaleta wasiwasi kama ulivyosema kwamba yeye hajawahi kushika nafasi yoyote serikalini, kwa hiyo ni mpya na sasa hivi amepewa nafasi hiyo ya kuwa waziri wa mambo ya nje. Lakini utakumbuka pia naye alikuwa ni mgombea wa nafasi ya ukansela, kwa hiyo ana nafasi kubwa tu katika siasa za hapa za Ujerumani na chama chake kuwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo ingawa hana ujuzi na masuala ya mambo ya nje, kufanya kazi na nchi za kimataifa katika jukwaa la kimataifa, lakini katika kwa hapa ndani Ujerumani ni mtu ambaye anafahamika sana. Sasa linapokuja kwenye swala zima la China, Baerbock mwenyewe amekuwa akitoa statement nzito sana kuelekea China, ukilinganishwa na kansela mwenyewe hapa juzi. Unajua katika hiki kipindi cha hivi karibuni, nadhani wewe mwenyewe utakuwa umesikia kwamba kuna hii michezo ya Olympic ya majira ya baridi ambayo yatafanyika Beijing mwaka ujao, na Marekani imeshasema kabisa kwamba hawatatuma wanadiplomasia wake, wawakilishi wake kwenda katika michezo hiyo.
Wawakilishi
Sasa kuna baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zimeanza kufikiria sasa kwamba je, tunapeleka wawakilishi China au la? Kuna mwandishi wa habari hapa alimuuliza Olaf Scholz juzi kwamba je, vipi Ujerumani itaungana na Marekani katika kutuma wawakilishi gomea hilo exact, na Scholz akakataa kulijibu hilo swala.
kugomea hilo.
Sasa ukimsikiliza Scholz anapojibu maswali kuelekea China, unaona kabisa ni mtu ambaye ana umakini fulani na anataka kama kusubiri kuona mambo yanavyokwenda, lakini ukimsikiliza Baerbock, yeye tayari amekuwa wazi kabisa akiongelea kwamba mchezo unaofanywa na China kuelekea masuala ya kibiashara kwamba sio mzuri na kwa hiyo kuna kama utofauti fulani, na kama unavyojua hizi ni serikali za mseto na Scholz mwenyewe anatoka chama cha SPD, lakini wizara hiyo ya mambo ya nje imeenda kwa chama cha Kijani. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunaviona katika serikali hii ambavyo vinaweza visikubaliane, lakini haya ni mambo ambayo kutokana na jinsi serikali hizi za muungano zilivyo, ni mambo ambayo yanaleta changamoto kubwa sana, kwamba inapokuja kwamba kansela na msimamo tofauti kuelekea China na waziri wake wa mambo ya nje, lakini mwisho wa siku katika sera za mambo ya nje ni kansela ndio anakuwa na
Kauli ya mwisho.
kauli ya mwisho kwamba yeye waziri wa mambo ya nje anakuwa tu mwakilishi na kuna vitu ambavyo anaweza kufanya, lakini wanamsikiliza sana ni kansela mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo Scholz ikijaribu kuangalia jinsi alivyolijibu hilo swala kuelekea China, anaonekana ni mtu fulani ambaye anataka bado kuangalia, kupima vizuri jinsi msimamo wake kuelekea China utakavyokuwa, lakini waziri wake wa mambo ya nje kidogo amekuwa haraka zaidi kuelekea China.
Dr. Mwilima, kwa Kwa kuhitimisha, kwa ufupi tu, unazitazamaje tofauti za serikali hizi mbili, serikali iliyotangulia ya Angela Merkel pamoja na serikali hii mpya ya Olaf Scholz, ijapokuwa ndio kwanza serikali ya Olaf Scholz imeanza kazi, haina hata kipindi cha wiki moja?
Unajua serikali ya sasa utofauti mkubwa ni kwamba inaleta vyama vitatu tofauti, na serikali inaondoka ilikuwa ni ya vyama viwili. Sasa vyama hivi vitatu vilivyopo ni vyama ambavyo vina sera tofauti, kwa maana ya kwamba hawa watu wa chama cha SPD kinaangalia sana haki za kijamii, chama cha watunza mazingira kinaangalia sana sera rafiki kwa mazingira, lakini chama cha kiliberali cha FDP kinaangalia sera rafiki, yani chenyewe kinaangalia sera rafiki kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ni vyama vitatu ambavyo vina sera tofauti kubwa sana, na hata utakumbuka uchaguzi ulimalizika tarehe 26 mwezi wa 9, lakini serikali imeapishwa Jumatano. Imechukua karibia miezi miwili mpaka kupata makubaliano ya serikali hiyo ya mseto. Kwa maana ya kwamba hata ukiangalia makubaliano hayo kuna compromises nyingi sana zimefanyika, kwamba kila mtu bidi aingize kitu kidogo katika mkataba huo na aachie, kwamba hizo compromises zimefanyika.
Apoteze kitu kidogo.
Sasa Ujerumani hiyo inaweza ikawa ni nzuri, kwa maana ya kwamba tunasema kwamba bwana, hamna mtu ambaye anajua kila kitu, kwamba unapoleta watu tofauti kwa pamoja na kila mtu akaingiza kidogo chake, na maana pale naweza mka benefit, mkanufaika kwa hizi positions tofauti. Kwa hiyo ikilinganishwa na serikali inaondoka ya kiafidhina, chama cha muungano wa kiafidhina wa Kansela Merkel pamoja na hawa SPD, ni muungano ambao ulienda vizuri kwa sababu ni vyama viwili tu. Sasa hivi ni vyama vitatu, lakini ukiangalia katika mkataba wa muungano ulikuwa mrefu na kunaweza kuwa kuna changamoto mbalimbali za kutofautiana, kwa sababu ukiangalia Wizara ya Fedha imeshikwa na FDP ambao wenyewe wanataka kuwa na sera nzuri kuelekea wafanyabiashara, na SPD hawa wanataka matajiri wakatwe walipe ushuru mkubwa, lakini wengine hawataki. Sasa ni vitu ambavyo tutaendelea kuviona. Wengi tunaamini kwamba ni serikali ambayo itaenda kwa miaka 4 ijayo, lakini tutaona changamoto kubwa sana, tutaona changamoto nyingi sana, na nadhani natumaini kwamba baada ya siku 100 ya serikali hii tunaweza tukakutana tena tukajadiliana hapa kuona imefanya kazi vipi. Kama ulivyosema, ni serikali ambayo imeanza tu Jumatano na ndio kwanza imeanza, lakini wengi hata ukiangalia kwamba yeye Scholz amefanya hiyo ziara yake kwenda Paris na Brussels Ijumaa, lakini waziri wake wa mambo ya nje alimwahi, alifanya ziara hiyo hiyo Alhamis. Kwa hiyo watu wengi sasa hapo sasa tumeshaanza kuona kwamba mbona kama imeanza kidogo kama kwa ushindani fulani, lakini ni ndio changamoto za serikali za mseto, na zina changamoto zake, ni nzuri, zina changamoto zake, lakini kutokana na mseto huo, ina maana kwa jinsi ninavyoona mimi, hiyo ni ina benefit zaidi na inawanufaisha zaidi Wajerumani, kwa sababu kila sera, ina maana hapo Wajerumani watakuwa na serikali ambayo yenye sera nzuri za kutunza mazingira kutokana na chama hicho cha kijani. Ina maana Wajerumani hapa watakuwa na sera nzuri za haki za kijamii, kwa maana ya kwamba mishahara itaongezeka, mazingira ya kufanya kazi yatakuwa mazuri. Lakini hapo hapo pia hiki chama kinachopendelea wafanyabiashara watahakikisha kwamba wafanyabiashara wanaendelea kunufaika na wanaendelea kufanya investment na kuongeza ajira, tofauti na serikali nyingine ambazo.
Shukrani sana Dr. Harrison Mwilima kutoka pale Berlin nchini Ujerumani. Tulikuwa tukiangazia hii leo katika Chekeche kuundwa kwa serikali mpya ya Ujerumani, lakini pia nikwambie kwamba hii sasa ndio tamati rasmi ya Angela Merkel kutambulika kama kansela wa nchi hiyo, wakati huu ambako Olaf Scholz ameshaunda serikali yake mpya, baraza lake la mawaziri likiwa la wajumbe 16, 8 wanawake na 8 wanaume. Jina langu ni Moses Mohamed, tuungane tena katika Chekeche weekend ijayo. Wakati anaendelea kuchambua,
Niambie.
Mgeni wangu anaendelea kuchambua, mmeamua kumpigia bampa. Asanteni sana.
Bwana, nashukuru.
Dr. Harrison.
Naam.
I say asante sana na pole sana.
Nashukuru. Mwenyewe nafurahi, maswali mazuri, asante.
Nashukuru sana.
Nimefurahi pia.